Na mtazamaji, karibu tena tuendelee na kipindi chetu cha Kivumbi 2017. Kumbuka tumesalia chini ya siku 6 tu kabla ya uchaguzi kufanyika hapa nchini, na hivi sasa basi tutakuwa tunaangazia zaidi kilichokuwa kiendelea kwenye kampeni ambazo tumeweza kuzungumzia. Lakini kwa mwananchi, je, maandalizi yake amejiandaa vipi? Asasi zinazohusika pia vile itabidi tuziangazie kidogo tu kuangalia je, tunakwenda sote njia inayostahili ili tuhakikishe kwamba itakapotimia siku ya Jumanne ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Agosti, basi itakuwa ni wakati ambapo Wakenya kwa ujumla, ni washikadau wote ambao wanahusika katika swala hili zima la uchaguzi, ni mchakato mzima ambao utakuwa unaelekea kukamilika. Je, sote tunakwenda katika mkumbo mmoja na hatimaye baada ya uchaguzi mambo yanakuwa sawa, matokeo yanatokea, na yule ambaye ameshinda basi itakuwa ni Mkenya mwenyewe ameamua kupeana ile haki yake ya kidemokrasia. Moja kwa moja, kabla ya kuendelea kuja kuangazia pia na daktari ambaye tuko naye hapa masuala ya maandalizi ambayo tumekuwa nayo, kumekuwa na mambo mengi. Turudie taarifa ambayo tulikuwa tumeiangazia kuhusiana na matokeo ya kura ya maoni kutoka kwa kampuni ya Infotrack ambayo imemweka ama imemuorodhesha kiongozi wa NASA Raila Odinga akiwa na asilimia 49 ya umaarufu, na vile vile akifuatiwa kwa ukaribu, yani mgongoni, na kiongozi wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa na asilimia 48. Haya ni matokeo ambayo yalitolewa mapema nyakati za adhuhuri kuingia alasiri hii leo.
The question we ask is, if elections were held today, who would you vote for? And what we then see is the numbers haven't really changed that significantly. We have Raila at 49 and Uhuru at 48. We have Raila leading at the coast with 63%, Uhuru with 32%, and the undecided is 4% at the coast. We have Raila at 46% in Northeastern and Uhuru leading slightly with 48% in Northeastern and 3% undecided. In Eastern, we have Raila at 51%, Uhuru at 47%, and 2% undecided. In Central, Uhuru has an overwhelming lead at 92%. Raila has 5% and there's 3% undecided. In Rift, it's not different from what we showed you last time. Uhuru still leads there at 65%. Raila has 32% support in Rift Valley, and the undecided is at 3%. In Western, he has gained ground in Western Raila, so he's now at 79% in Western. Uhuru is at 19%, and the undecided is at 3%. In Nyanza, Raila is at 86, Uhuru is at 14, and we don't have really a significant number or anything for undecided there. In Nairobi, we have Raila at 56%, Uhuru at 40%, Dida at 1%, and undecided at 3%.
Na mtazamaji, basi kumalizia mahojiano yetu hapa, nitapata kusikia zaidi kutoka kwa wachanganuzi wa masuala ya siasa, nikianza na Daktari Nthige. Tayari matokeo kama haya ni hisia za wananchi. Naomba tuchukue ule mkondo wa umaarufu katika maeneo, manake tayari Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta umaarufu wake umetokea sana katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, sehemu ya bonde la Ufa na sehemu ya kati. Alafu upande mwingine pia upinzani, Raila Odinga ana umaarufu sana katika maeneo ya pwani ya Kenya, sehemu ya Nyanza kule na hapa jijini Nairobi na sehemu kama vile za kusini wa sehemu ya Nyanza na kadhalika. Hivi kumalizia sasa, tunakwenda sawa na maandalizi yenyewe kwa upande wa Kenya kumalizia malizia, unadhani ni kama Wakenya washajiamulia kile ambacho wanachotaka?
Tunaweza kusema kwa kweli hivi leo kama imebaki hizo siku chache, Wakenya wengi sana washaamua vile watapiga kura. Na nimesema kwamba kura za Kenya kwa wingi sana zinapigwa kimaeneo na kikabila. Hayo maeneo yametajwa kama yanaegemea upande wa upinzani si mageni. Itakumbukwa kura za 1963 mwezi wa 5, kura za kwanza zenye zilifanya Jomo Kenyatta awe prime minister zilipigwa. Kulikuwa na maeneo 7.
Maeneo yale chama cha KANU wakati huo yalishinda na ndio ilikuwa upande wa serikali ni maeneo ya kati, maeneo ya mashariki, that is eastern, na maeneo ya mkoa wa mashariki, northeastern.
Kaskazini mashariki.
Aha, na pia hawa maeneo matatu na pia mkoa wa Nyanza, kwa sababu Jaramogi wakati ule halikuwa upande wa KANU, utakumbuka vizuri eh? Haya, maeneo yale yalikuwa yanapinga serikali yalikuwa upande wa KANU wakati huo ni maeneo ya Western na maeneo ya Coast, aha, na maeneo ya Rift Valley, kwa sababu pia Daniel Arap Moi wakati huo halikuwa upande wa KANU.
Kadu.
Unaona sasa? Kwa hivyo maeneo ya upinzani kama vile Pwani, Western, Nyanza ni maeneo ya upinzani wa kinjandi. Kwa hivyo ni vyema Mkenya ajue kwamba kile kitaleta tofauti ni idadi ya watu. Hata kama NASA wanaongoza NASA ni watu wangapi? Kama Jubilee wanaongoza upande wa mashariki, that is Eastern, ni watu wangapi? Na ukumbuke pia kuna tofauti kubwa sasa kwa sababu Southern Eastern, upande wa Ukambani ukienda Taita, aha, ni tofauti na vile kulikuwa mbeleni, sababu sasa NASA iko pale kupitia Kalonzo Musyoka kwa njia kubwa sana. Lakini wacha tuone kulingana na vile kama hayo maoni ni ya kweli, basi inaelekeza kwamba Wakenya wataenda raundi ya pili, sababu hakuna yule amepata 50%.
Aha. Asante.
Inaonekana itakuwa jambo la kufurahisha sana na hawa wawili wale, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga, wasipojaribu wanaweza kosa ile requirement ya sheria ya kusema kwamba wachukue ile kupitia kwa zile counties 24 wawe na ile percentage ambayo inatakikana pale.
Asante wakili Ishmael, kumalizia 50%. Aha. Inayohitajika.
Kwa hivyo ukiona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anarudi Kisii sana na Nyamira, kwa nini? Anaamini ya kwamba wale watu wanaweza tingika kidogo aweze kupata ile 25%. Na ukiona hizi nchi zingine za North Eastern wanafanya namna hiyo.
Aha.
Kwa hivyo exactly.
Kesho yuko sehemu ya pwani.
Kwa hivyo pwani actually hizi polls ni kama zimenishtua kidogo, kwa sababu nilikuwa nafikiri NASA iko 70 plus, lakini unaona iko 63. Kwa hivyo utaona kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia amefanya kazi sana kujaribu kwenda Malindi, Kilifi, Lamu na Mombasa pale. Kwa hivyo lazima hawa wagombezi wahakikishe ya kwamba wamefikisha ile namba inatakikana kisheria kwa zile kaunti zote.
Aha. Hizo ni mada za kisiasa, labda George Kigor kumalizia mahojiano yetu.
Ni kusema kwamba nafikiri kufikia wakati huu ni wananchi wachache sana ambao hawajaamua watapiga kura vipi, lakini hawa wachache ndio hawa wanasiasa watajaribu kushikana nao mpaka mambo ya mwisho.
Aha.
Inawezekana pia kwamba kuna matokeo extraordinary developments ya kisiasa ambayo yametokea ama yanaweza kutokea kutoka leo mpaka kura zenyewe ambayo inaweza kuchangia vile watu watapiga kura.
Aha. Aha.
Kuna haya mauaji ambayo yamekuwa sasa.
Ambao pia amebadili nia za wengine.
Haya mauaji hayakuwa jana. Jana ndio tumekuja kujua msimamizi kura mmoja ameuawa, haijulikani ameuawa namna gani.
Aha.
Sasa vile wananchi, vile wapiga kura watachukulia vitu kama hivi, na kama kutakuwa na development zingine kutoka sasa mpaka upigaji wa kura, vitu kama hivyo ndivyo vinaweza kubadili wananchi pande moja ama nyingine.
Aha. Asante sana George Kihoro kutoka Kenya Human Rights Commission, tume ile ya kutetezi haki za kibinadamu. Vile vile wakili Ishmael Nyaribo na Daktari Peter Nthige, asanteni sana kwa maoni yenu kuhusiana na namna mkondo wa siasa unavyopiga na vile vile yale ambayo yametokea kwa tume ya IEBC. Letu mtazamaji tu ni kukuachia wewe mwenyewe uangalie pale ambapo unaona labda kura yako inastahili kuwepo, kukuchanganua tu na kukuonyesha kile kinachoendelea katika taifa letu la Kenya. Mwisho wa siku kura za maoni zitapigwa kila siku, lakini itakulazimu wewe utokeze tarehe 8 mwezi wa 8 na kuhakikisha kwamba unaitumbukiza kura yako katika mahali ambapo panapostahili. Wewe mwenyewe, hiyo ni kauli yako, hiyo ni amri yako. Sisi tu ni kukuchanganulia kile kinachoendelea katika siasa yetu hapa nchini Kenya. Mtazamaji, napumua kidogo tu, lakini ungana nasi tena kuanzia saa 12 kamili Kivumbi 2017 tunatandaza mbawa na tukiangazia wenzangu wamefanya nini katika maeneo ambayo wamekuwepo ili kuletea taarifa kwa njia ya moja kwa moja. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nami.